Tumekusanyika hapa kushuhudia ndoa ya ndugu zetu walioisubiria kwa hamu, ijapo pengine vikwazo vilijitokeza ili kuzuia harusi siwepo. Kwa msaada wa Mungu leo imetimia. Asanteni kunialika na mimi ili niwe shuhuda wa ndoa yenu. Naona watu walivyopendeza. Usilogwe kijana kujumbia siku ya harusi, hata asiyeoga leo ameoga, ili naye pengine aonwe. Ni siku ya furaha leo kwa sababu ya ndugu zetu wanaooana, ijapo na shangaa wengine wamenuna, sijui ni kwa nini, hebu niulize. Nimeambiwa kuna vijana walimfukuzia binti, kawatolea nje, hasira zimewapanda. Kuna baadhi ya mabinti hawana furaha, walidhani kijana angewaona wao, wameweka mgomo. Hatushangilii. Sasa ninao ujumbe kwa maharusi, kuishi wawili ni agano la maisha. Hakuna tena utakayempenda maishani. Udhaifu wa mwenzio umsaidie, maana sio wawili tena, bali mwili mmoja. Jijueni ninyi ni serikali moja inayoweza kuamua chochote na kufanya. Usiwe na tabia mbaya ya kufanya maamuzi, hata kama mwenzako hakusoma, mshirikishe. Jihadharini na haya ninayowaeleza, msiwe watu wa kusikiliza maneno ya uzushi. Mkisikia jambo kwa pamoja lijadilini. Kuna baadhi ya mashemeji na mawifi vichwa maji, wasiotaka ndoa za wenzao waishi kwa amani. Ndoa nyingi zimevunjwa na mashemeji na mawifi, kupata mtoto au kukosa mapenzi yake Mungu. Mkichelewa kupata mtoto mtayasikia maneno yao. Ah, mke gani asiyezaa? Lolote gumu ombeni kwa Mungu, kama baba yenu atawajibu. Umlinde mkeo anapoonewa. Umeoa mke sio mke wa ukoo. Sio kila mtu atakavyo amtumie mkeo. Na wewe mke mtii mmeo kila wakati. Usiwaige wanawake waloenda Beijing, wanaojifanya vichwa wakati wao ni mbavu. Hudharau waume kwa sababu ya kazi zenye pesa kuliko waume zao. Nyumba hujengwa kwa tofali na udongo, ndoa njema hujengwa kwa upendo na amani.
Upendo, upendo, upendo,
Twawaombeni baraka za Bwana, twawaombeni baraka za
Baraka,